Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa ujumbe huu, ninayo furaha tena kuja mbele zako siku na wakati ambao ulikubalika mbele za Bwana kwa ajili ya kuendelea kushirikishana somo ambalo tumekuwa tukijifunza mfululizo sasa zaidi ya majuma 4. Mungu awabariki sana wote ambao tumeendelea kufuatilia somo hili na wale ambao mmepitia katika YouTube channel ya Iringa Central Church, na baadhi yenu mmeweza kusubscribe, na wale wote ambao pia mmeingia katika ukurasa wangu wa Facebook na kuweza kulike, wengine wenu mmeweza kushare, na pia wengine wenu mmeweza kutoa comments mbalimbali. Ninawaahidi kwamba naendelea kuzingatia hizo comments, lakini zaidi ya yote nimetiwa moyo sana. Kwa jina naitwa Mchungaji Raphael Kitine, ni mchungaji wa kanisa la TAG ICC Lugalo. Kanisa la TAG ICC Lugalo linapatikana katika mji au katika manispaa ya Iringa mjini. Tuko Iringa mjini, eneo linaloitwa Lugalo. Kwa hiyo tutakukaribisha sana hata kwa ajili ya mambo mengine, kwa ajili ya ushauri au pia hata kuja kuabudu pamoja nasi. Mungu akubariki sana. Nikukumbushe tu kwamba tunaendelea na ujumbe usemao kwamba umuhimu wa kuvaa silaha za Mungu. Na andiko letu ambalo linaongoza mafundisho haya linapatikana kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11 ambao unasema, vaeni silaha zote za Mungu. Na kwa muda mfululizo sasa wa majuma 5 tumekuwa tukijifunza umuhimu wa kuvaa silaha hizi za Mungu. Na tumeweza mpaka sasa kujifunza silaha 4. Na kumbuka kwamba Biblia inatuagiza kila mwamini kuvaa silaha zote za Mungu kwa ajili ya usalama wa maisha yako ya rohoni. Na katika mfululizo wa somo hili tumeweza kuangalia silaha zifuatazo. Tumeweza kuangalia silaha ya kwanza kabisa, kuvaa kweli kiunoni. Tukaangalia silaha ya pili ya kuvaa diria haki kifuani, na tukaangalia silaha ile ya tatu ya ngao ya imani. Sasa leo tutaendelea zaidi kutoka pale tulipopokea, na leo tunaenda kwenye kile kitabu cha Efeso 6:17a. Lakini kabla hatujaendelea na sehemu inayofuata, napenda nikujulishe mpendwa msikilizaji wangu kwamba hizi silaha ambazo Mtume Paulo anazifundisha katika kitabu hiki cha Waefeso zimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza tunaita kwamba ni zile silaha za kujikinga na mashambulizi, lakini sehemu ya pili ni zile silaha zinazohusiana na mashambulizi. Kwa hiyo askari yoyote anayekwenda katika mstari wa mapambano au katika vita, hata katika nyakati za leo, lazima atakuwa na silaha za aina hizi mbili. Lazima atakuwa na silaha ambazo zitakazokuwa zinamsaidia kujikinga yeye anapokuwepo katika hali ya mapambano ili asipate madhara yoyote. Lakini pia atakuwa na aina ya pili ya silaha ambazo zitamsaidia yeye kuweza kumshambulia adui. Sasa katika mfululizo wa masomo ambayo tumeendelea kujifunza katika kipindi hiki chote mpaka kufikia siku hii ya leo, tulikuwa tukijifunza au tumekuwa tukijifunza na kuziangalia zile silaha za kujikinga na mashambulizi. Na hii silaha ambayo tunakwenda kuiangalia siku ya leo, ule mstari wa Efeso 6 ule mstari wa 17b, ni sasa tutakwenda kuangalia silaha ya mwisho ambayo inahusiana na kujikinga na mashambulizi. Hivyo wiki ijayo tutaanza kuziangalia zile silaha zilizosalia mbili ambazo zinahusiana na mashambulizi. Sasa leo tunakwenda ule mstari wa sura ya 6 mstari wa 17b ambao nitakwenda kusoma katika Biblia yangu. Kama mpendwa msikia, kama una Biblia yako unaweza tukafungua pamoja na mimi Biblia kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 17. Nitasoma mstari wa 17 wote. Biblia inasema, tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho Chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo kwa ufupi tutakwenda kuangalia ule mstari wa 17a ambao unasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu. Waefeso 6 ule mstari wa 17a. Leo ndio tunakwenda kujifunza kuanzia hapo. Lakini awali ya yote, kama ilivyo kawaida yetu, kabla tujaenda mbali sana, ninapenda niweze kushirikiana pamoja na wewe angalau kuangalia maana ya maneno muhimu. Tukiyaelewa maneno muhimu yatatusaidia sana kulielewa somo kwa ujumla wake. Tukiyaelewa maneno muhimu ambayo Paulo anayatumia, basi ukielewa maana ya maneno muhimu itakusaidia kuweza kulielewa somo kwa ujumla. Sasa katika mstari huu ambao unasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu, kuna maneno mawili ambayo mpendwa msikilizaji wangu au mtazamaji wangu nataka tuweze kushirikiana na wewe ili uweze kuyafahamu. Neno la kwanza katika mstari huu ni lile neno linalosema chapeo, na neno la pili katika mstari huu ni lile neno linalosema wokovu. Kwa hiyo haya ni maneno mawili ambayo tukiyaelewa yatatusaidia sana sisi kuweza kulielewa somo. Sasa tuanze na lile neno la kwanza linalosema chapeo. Je, chapeo ni nini? Chapeo ni kofia maalum iliyotengenezwa kwa madini ya chuma. Kwa tunaposema chapeo, manake chapeo ni kofia maalum ambayo imetengenezwa kwa madini ya chuma ambayo inavaliwa na askari anapokuwepo katika ule uwanja wa vita. Sasa ili kuielewa zaidi chapeo, mpendwa msikilizaji wangu au mtazamaji wangu, natamani sasa twende tuangalie tafsiri mbalimbali katika Biblia tofauti. Tutaanza na Biblia ya kwanza ambayo inasema ni Habari Njema. Tutakwenda kuangalia tafsiri ya kwanza Biblia, sasa Biblia Habari Njema. Biblia Habari Njema tutakwenda kusoma mstari ule ule wa Efeso 6 ule mstari wa 17a. Biblia Habari Njema inasema hivi, naomba nisome sasa. Biblia inasema upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma. Narudia tena, upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma. Kwa hiyo katika Biblia hii inaeleza juu habari ya kwamba tuupokee wokovu kama kofia ya chuma. Lakini kwenye kile Kiswahili ambacho tulichokizoea inasema pokeeni chapeo ya wokovu. Kwa hiyo ina maana Biblia inaposema pokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma, kwa hiyo ina maana ya kwamba kumbe chapeo ni kofia ya chuma kwa mujibu wa Biblia Kiswahili au Kiswahili cha kisasa au Habari Njema. Lakini tukienda kwenye Biblia ya Kiingereza kutoka kwenye New International Version inasema take the helmet of salvation. Take the helmet of salvation. Sasa ina maana kwamba helmet maana yake ni vile vile ni zile kofia mbalimbali, ni kofia ambazo zinazuia madhara yote kutokea katika maeneo ya kichwa. Kwa hiyo kazi ya kofia ni kuzuia mishale, kuzuia mikuki na hata kuzuia risasi kupenya ndani ya mwili wa askari. Sasa tunasoma kwenye kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 ule mstari wa 14. Mtakumbuka pia tuliangalia pia katika mstari huu huu tulipokuwa tukiangalia habari ya silaha ya ngao ya imani. Sasa unaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chepeo na chapeo na deraya. Kwa hizi ni silaha ambazo mfalme Uzia aliweza kuwatengenezea wanajeshi wake kwa ajili ya kuwaandaa kwa ajili ya kwenda vitani. Sasa kwa kifupi nilikwambia kwamba hata wiki iliyopita mfalme Uzia alikuwa ni mfalme wa Yuda, na huyu mfalme alianza kutawala akiwa na umri wa miaka 16, na alichukua nafasi ya kutawala baada ya baba yake anaitwa Amazia kuweza kuondoka madarakani au kufariki, na ndipo akachukua nafasi yeye ya kuweza kutawala. Lakini alipoingia kutawala Kitu kikubwa alichokiona cha kufanya ilikuwa ni kuwatengenezea jeshi lake silaha ambazo zingeweza kulisaidia jeshi lake. Sasa miongoni mwa silaha ambazo aliweza kutengeneza ilikuwa ni silaha mojawapo ya ngao ambayo tuliweza kuiangalia ile wiki iliyopita, lakini silaha nyingine ilikuwa ni silaha ya deraya ambayo pia tuliweza kuiangalia kipindi kilichopita, na leo anataja habari ya silaha inaitwa chapeo. Sasa nyakati za leo tunaposema habari ya kofia au chapeo, maana yake ni mfano wake ni kofia ambazo wanazitumia wakandarasi katika majengo. Sasa pendwa mtazamaji, nimekuja na kofia hii hapa ambayo inatumiwa na wakandarasi. Hizi ni kofia ambazo wakandarasi wanazitumia anapokuwepo katika eneo katika shughuli za ujenzi, katika eneo la ujenzi, basi hutumia kofia hii kuweza kuivaa. Na anapoivaa kofia hii, kazi yake ni kumlinda yule mkandarasi ili asipate na madhara yoyote yanaweza kufika katika kichwa chake na kuweza kufanya uharibifu au kuweza kudhuru kichwa cha yule mkandarasi. Kwa hiyo anapokuwa katika eneo la kazi, hii ni moja ya masharti ya wakandarasi kwamba kandarasi yoyote au fundi yoyote anapokuwepo katika eneo la ujenzi anatakiwa aivae hii chapeo. Hii ndio chapeo ambayo anaivaa mkandarasi, ambayo hata kama kuna kitu kitagonga mahali hapa, hata kama kuna msumari utaanguka utagonga mahali hapa, hata kama kuna nyundo itaanguka itagonga mahali hapa, haitaweza kudhuru katika maeneo ya kichwa. Lakini pia kuna kofia nyingine inayofanana na hiyo hiyo ambayo pia wanaitumia waendesha pikipiki. Hii ni kofia ambayo waendesha pikipiki ambao pia wanaitumia kwamba anapovaa kofia hii, kazi yake kwa kazi ya kofia hii ni kuweza kumsaidia huyu mwendesha pikipiki anapopata ajali yoyote akiwa barabarani au akiwa popote pale, ili kwamba asiweze kubamiza kichwa chake na hatimaye kuleta madhara katika kichwa. Kwa hiyo atakapojibamiza, kwa hiyo hii kofia itakuwa imetangulia pale chini, na ikitangulia pale manake kichwa kitakuwa salama. Kwa hiyo ndani ya kofia hii kuna sponji ambayo inazuia, ambayo inafanya kama kuna chochote kinatokea ili kwamba kisilete madhara katika kichwa cha yule dereva anayeendesha pikipiki. Kwa hiyo hii ndiyo ambayo tunajifunza chapeo. Kumbuka hapa tunaangalia chapeo. Chapeo ni kitu gani? Nataka tu nikuoneshe katika mazingira sasa, kwa sababu ni neno ambalo ni geni, lakini pia ni muhimu pia uweze kuelewa. Sasa tunasema kwamba chapeo ni moja kati ya silaha muhimu sana ambayo huvaliwa na askari kichwani. Sasa ukiacha kwa waendesha pikipiki, ukiacha kwa wakandarasi na ukaacha kwa wao waendesha pikipiki ambao wanatumia hizi kofia, sasa kofia hizi ni za muhimu sana kwa maaskari. Askari anapokuwa katika uwanja wa vita, basi atatumia kofia hii kwa ajili ya ile kujikinga sasa na mishale ya adui. Sasa kwa askari sio kwa ajili ya ajali kama ilivyo pikipiki, lakini kwa askari ambaye anakuwa vitani ni kwa ajili ya kujikinga asipate madhara katika kichwa, kukajikinge na mishale ya adui pia isilete madhara. Unaposoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 ule mstari wa 38, Biblia inasema ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya kivita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Sasa haya ni maneno ambayo yanaeleza wakati ule pakiwa na vita kati ya wana wa Israeli na upande wa pili ambao tunamwona Goliati alikuwa amesimama. Na Goliath alikuwa akiwakilisha taifa la Wafilisti, na upande wa huku alikuwa akitaka sasa wajitokeze watu ambao wataweza kupambana na Goliath, apatokeze mtu ambaye atakayesimama awakilishe lile taifa la Israeli ili aweze kupambana na Goliath. Na wale majeshi yote ya Israeli wakawa wanaogopa kujitokeza kwa hofu ya kumwogopa Goliath. Na kwa ajili ya hiyo sasa ni Daudi peke yake ambaye alikuwa hahusiani hata na vita, alikuwa hahusiani kwamba alikuwa hajafikia hatua kwenda kupigana vita, lakini yeye aliamua kujitolea kupambana na Goliath.
Sasa wakati Daudi anapojitoa kwenda kupambana na Goliati, na ndipo sasa mfalme Sauli aliamua sasa kumvisha yale mavazi yake ya kivita ili afanane angalau na yule Goliath upande wa pili. Na yale mavazi ya kivita, moja ya vazi ya kivita ambayo tunamuona Sauli akimvisha Daudi ilikuwa ni hii chapeo ambayo alimvisha kichwani. Sasa kuna kitu kidogo tu ambacho pia napenda sasa tujiulize, ni swali ambalo limekuwa kila somo huwa tunapenda kujiuliza swali hili. Je, mwalimu wa kitabu anaposema tuvae chapeo, je, ana maana kwamba tuwe na kofia kama hizi kila wakati tunapotembea barabarani, tunapoenda mahali pote tuvae kofia kama hizi ambazo zinaitwa chapeo, tutembee hivyo? Hapana, mimi nafikiri hilo sio lengo la mwandishi Paulo hata kidogo. Lakini elewa kwamba mwandishi analitumia neno chapeo kama kielelezo chenye kuonyesha umuhimu na msisitizo mkubwa wa kila mwamini kutunza wokovu wake, kama vile askari aliyekuwa wa Kirumi alivyotakiwa kuvaa kofia kichwani mwake, na ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa tuweze kujikinga. Nikukumbushe tu andiko letu ambalo linatuongoza katika mafundisho haya ni kutoka Waefeso 16 mstari wa 17a. Sasa kwenye Biblia habari njema inasema upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma. Kwa hiyo kumbe hapa kofia ya chuma lengo halisi ni kutueleza habari ya wokovu, lakini wokovu ule unalinganishwa na kofia ya chuma. Sasa kama nilivyosema, mpendwa msikilizaji au mtazamaji wangu, nataka sasa tuende tukaangalie wokovu. Sasa tunaposema wokovu maana yake nini? Nilisema kwamba maneno mawili ambayo tunatakiwa tuangalie, la kwanza ni chapeo na la pili wokovu. Sasa maana ya wokovu ni nini? Tunaposema wokovu, wokovu tunasema ni tendo la kuokolewa na kulindwa kutokana na hatari au madhara. Kwa hiyo kwa maana rahisi kabisa, unaposema wokovu ni tendo la mtu kuokolewa au kukombolewa au kuondolewa au kutolewa kutoka ile hali ya hatari au kuhamishwa kutoka ile hatari ya hatari na kulindwa kutokana na hatari au madhara. Sasa katika tafsiri hizo za kawaida tu, unapoenda kwenye tafsiri kwa mujibu wa dictionary ya Encarta inasema kwamba ni tendo la kuokolewa kutoka kwa dhambi kupitia Yesu Kristo. Kwa tunaposema wokovu, manake ni tendo la mtu kuokolewa kutoka katika dhambi kupitia Yesu Kristo. Huo ndio tunasema wokovu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumbe tunapozungumza habari ya chepeo tunazungumza habari ya wokovu. Kwa hiyo ina maana hizi tafsiri hizi mbili, habari za wokovu mbili, zinahusisha kwamba wokovu ni tendo la kuokolewa kutoka hatari. Kwa hiyo maana yake kumbe kuvaa dirii maana yake kuna kuepusha kutoka kwenye hatari. Mfano, mwendesha pikipiki anavaa kofia hii ili kumwepusha kutoka kwenye hatari ya kupata ajali na kuleta madhara makubwa katika kichwa chake. Na ndivyo ambavyo na sisi kama askari tunatakiwa kuvaa wokovu au kuokolewa au kuwa katika wokovu ili kujiepusha katika hatari. Lakini pia tunaposema wokovu pia ni kuokolewa kutoka katika mateso mbalimbali. Kwamba kama upo katika mateso aina mbalimbali, alafu mtu akaja kukutoa kwenye mateso, hapo amekuokoa kutoka katika mateso. Lakini pia wokovu tunaotaja ni kuokolewa kutoka katika madhara fulani, kwamba tumekuwa katika madhara fulani, sasa wokovu una kazi ya kutuokoa, kututoa katika madhara. Lakini pia jambo la mwisho kabisa ambalo la muhimu sana tunapozungumza habari ya wokovu ni ile hali sasa ukishaokolewa ni ile hali ya kuwa salama. Kwa hiyo kumbe, mpendwa msikilizaji, kwamba kitu kikubwa tunachotakiwa tukiangalia hapa kwamba kumbe wokovu ni tendo la kutufanya sisi tuwe salama. Sasa unaposoma kile kitabu cha Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 28, Yohana sura ya 10 mstari wa 28 unasema hivi: Amini amini nawaambieni, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu anayaongea pale kwamba amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu, ambaye ni Yesu huyo, na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, yuna uzima wa milele. Haishii hapo. Sasa ile sehemu B inaendelea pale, anasema wala haingii, hataingia, maana haingii hukumuni, bali amepita katika mautini kuingia uzimani. Kwamba kumbe wokovu unatufanya tusiingie katika mauti kwa tendo tu la kumwamini Yesu Kristo, kwamba hatutaweza kuingia katika hukumu, hatutaweza kuingia katika mauti, na kutoka pale tunaingia uzimani. Uzimani ni eneo ambalo sasa tunakuwa salama zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, tunaposema wokovu ni tendo la mtu kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unaposoma kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo wale wote waliompokea, maana yake kwamba kumbe ni tendo la kumpokea Yesu na kufanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa tuendelee kuingia ile sehemu ya pili ya somo letu, tuangalie sasa hii chapeo ya wokovu ina umuhimu gani? Nikukumbushe tu kwamba somo letu tunajifunza umuhimu wa kuvaa silaha za Mungu. Na leo tunakwenda kuangalia sasa, tuangalie sasa ule umuhimu wa mtu kuivaa hii silaha sasa ya chapeo ya wokovu. Je, kuna umuhimu gani? Hapa nataka tuangalie mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo nataka tuweze kuangalia, kuna umuhimu wa kwanza kwamba kama vile ulazima wa askari, wa kila askari kuvaa kofia ya chuma vitani, ndivyo ilivyo umuhimu na au ulazima wa kila mwanadamu kupokea wokovu katika maisha yake. Maana yake kwamba kama vile ambavyo ilivyo kwa askari ambaye yuko katika mstari wa mapambano, ambaye yupo katika mapambano, kama ilivyo kwake yeye kwamba ni lazima aweze kuvaa ile kofia anapoenda vitani, basi ndivyo vile vile na sisi ni lazima kupokea au kupokea wokovu, kwamba ndio maana Biblia inasema upokeeni wokovu kama kofia yenu ya chuma. Maanake kama askari anapovaa kofia ya chuma kule vitani, na sisi tunatakiwa tuweze kupokea vile vile wokovu ukawa ndani ya maisha yetu. Huo ndio ule umuhimu wa kwanza. Kwa nini? Kwamba kama hutaweza kupokea wokovu au kama hutaweza kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana wa maisha yako, kama vile ambavyo kama hutaweza kukubali kwamba Yesu Kristo aingie katika maisha yako na ukaupokea ule wokovu, maana yake maisha yako umeyaweka hatarini. Wako vijana wengi ambao wanaangamia sasa hivi kwa sababu tu hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Maana yake ni kwamba utachukuliwa na shetani. Wengine wamechukuliwa na shetani, wanafanya mambo maovu, wengine wamechukuliwa na shetani, wako kwenye madawa ya kulevya. Inawezekana hata wewe mtazamaji unaonisikiliza ambao hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari upo katika mfululizo wa maisha ambayo yasiyo sawa. Kuto kumpokea Yesu Kristo au kuto kuupokea wokovu, maana yake kutakuingiza katika matatizo makubwa, kutakuingiza katika ulevi, kutakuingiza katika ushirikina, kutakuingiza katika matendo ya dhambi, kutakuingiza katika matendo yanayofanana na hayo. Unaposoma kile kitabu cha Wagalatia unakuta kwamba mwandishi wa Galatia anaeleza habari ya mambo ambayo mtu yule ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, namna gani ambavyo anaweza kuwa. Tutaangalia baadaye somo letu linapoendelea. Sasa jambo la pili, sababu umuhimu wa pili, kwa nini au kuna umuhimu gani wa sisi kupokea chepeo ya wokovu? Sababu ya pili au umuhimu wa pili ni kwamba chapeo hii ya wokovu ni silaha sasa ni ya muhimu sana kuliko silaha zingine zote. Mpendwa msikilizaji, mpaka sasa tumekwishajifunza silaha nne, na hii sasa tunakwenda kujifunza itakuwa ni silaha ya tano.
Lakini katika silaha zote hizo na zingine mbili ambazo tutakwenda kujifunza baadaye, katika silaha zote chepeo ya wokovu naweza nikasema kwamba ndiyo silaha ya muhimu kuliko zingine zote. Unaposoma Waibrania sura ile ya 2 ule mstari wa 3, mwandishi wa Ibrania anaandika, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumbe wokovu ni kitu kikuu sana. Ndio maana nasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maana yake kwamba kumbe wokovu ni kitu kikuu sana. Wokovu ni kitu kikubwa sana. Ina maana kinazidi mambo mengine yote. Ndio maana mwandishi wa Ibrania anaandika kwamba utawezaje mtu kuishi na utawezaje mtu kupona katika dhambi, utawezaje mtu kuishi bila dhambi, utawezaje kuishi bila maangamizi yoyote, utawezaje kupona katika mazingira yoyote yale bila pasipo kujali na kuupokea wokovu huu ambao ulio ni mkuu kuliko vitu vingine vyovyote. Sasa nataka niseme kitu hiki kwamba silaha hii ni silaha ambayo ni kuu sana kwa sababu inabeba silaha zingine zote. Ni silaha ambayo ni kuu sana kwa sababu inabeba silaha nyingine zote. Kwa nini? Kwamba ziko silaha nyingine ambazo silaha nyingine zote haziwezi kuvaliwa na mtendakazi pasipo kuvaliwa kwanza silaha ya chepeo ya wokovu. Kwamba maana yake ni kwamba kumbe silaha zingine zote pamoja na dirii ya haki na zote zile tulizojifunza, sio ngao ya imani na zote zile haziwezi huwezi kuzivaa mpaka kwanza uweze kuivaa silaha hii. Kwa hiyo hata katika mpangilio silaha hii pengine ingeliweza kuwa ikawekwa namba 1 au ikawekwa namba ya mwisho kabisa pale, ili kwa sababu kuonesha kwamba inabeba silaha zingine, lakini mwandishi ameamua kuiweka hapa katika nafasi ya 5 ni kwa sababu tu katika mfululizo wa zile silaha ambazo za kujikinga, hii ndio inakuwa silaha ya mwisho. Kwa hiyo asingeiweza kuweka mwishoni, maana yake tayari katika mpangilio ungeweza kuvurugika. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba silaha hii ni silaha ambayo sasa inazibeba silaha zingine. Ni silaha ambayo inabeba ndani ya silaha hizi, ndani ya wokovu ndipo tunaweza tukapata hiyo. Hii ina maana gani? Kwamba huwezi mtu kuwa mkweli, huwezi kuishi maisha ya kweli wakati ambapo hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Au kwa kifupi, huwezi kuwa mkweli pasipo kupokea wokovu. Ina maana ukweli unaanzia pale ambapo unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo maisha yako yatakuwa kweli. Na utaishi katika kweli na utasema kweli. Hata utakapotaka kusema uongo, ndani yako utashuhudia kwamba huu ni uongo ambao nisingetakiwa kuweza kusema au nisingetakiwa kuweza kufanya. Lakini jambo la pili, tulijifunza habari ya dirii ya haki kwamba huwezi kuwa mtu mwenye haki kama hujapokea wokovu kwanza katika maisha yako. Kwa hiyo utagundua ya kwamba utaitwa mwenye haki au utakuwa mtu mwenye mwadilifu, mwenye maadili yanayotakiwa, mwenye maadili yaliyo sawasawa pale tu ambapo wokovu au Yesu Kristo atakuwa ndani ya maisha yako na wokovu utakuwa tayari umekwishaupokea, ndipo unaweza kuitwa mwenye haki. Lakini pia kitu kingine, huwezi ukasema mimi nina imani kama huna Yesu Kristo ndani yako. Huwezi kuamini, maana chanzo cha imani ni kwenye wokovu kwanza. Ina maana kwamba ukishapokea wokovu ndipo sasa unaweza ukasema ninaamini, na imani yako ikakupa matunda. Kwa hiyo kwa mazingira haya sasa unaweza kuona kwamba zile silaha zote ambazo tulizojifunza, ambazo silaha zote, silaha ya kweli, silaha ya haki, silaha ya imani, ya imani, zote hizo silaha zitafanya kazi pale tu ambapo sasa utakuwa umekwisha pokea silaha hii ya wokovu. Ndio maana nimesema ni silaha ambayo ni kubwa kuliko silaha nyingine zozote zile, kwa sababu silaha zote zinakuwa ziko ndani ya silaha hii. Sasa kutokana na umuhimu wa silaha hii, kwamba ujue kwamba shetani naye anatambua kwamba silaha hiyo ni ya muhimu, na kutokana na umuhimu wa silaha hiyo, jua kwamba shetani anatafuta kila mwenye silaha hii kuweza kumpokonya ili asiweze kuwa nayo. Unaposoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 ule mstari wa 11, tunaweza kuona maandishi pale. Biblia inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako.
Sasa taji inayotajwa hapa ni taji ya wokovu. Ina maana kwamba shika sana, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa. Huyu mtu anayetajwa pale maana yake ni Ibilisi. Asije akaja shetani akauchukua ule wokovu wako. Maana yake shetani yuko nyuma ya wokovu wako, shetani yuko nyuma ya wokovu wako kwa ajili ya kukutoa katika wokovu wako, na kwa kupitia hiyo shetani amewaweza watu walio wengi ambao walikuwa na silaha hii, leo hii wamepokonywa silaha hiyo na hawana. Nataka nikwambie kwamba mpendwa, ni jambo la kutisha, lakini pia ni jambo la aibu kwa askari yoyote yule kunyang'anywa silaha akiwa vitani. Ni jambo ambalo halifai hata kidogo, na adhabu yake huwa inakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo kumbuka kwamba wokovu unaponyang'anywa na Ibilisi, jua kabisa kwamba utakuwa umehatarisha maisha yako. Na sababu ya tatu na ya mwisho, kwa nini silaha hii ni ya muhimu sana, kwamba chepeo ya wokovu ni silaha ya thamani sana kuliko zote. Silaha hii ya chepeo ya wokovu naweza nikasema ni silaha ambayo ni ya muhimu sana, ni ya muhimu, ina uthamani mkubwa, thamani yake ni kubwa licha ule umuhimu tu, lakini thamani ya silaha hii ni kubwa kuliko silaha zingine zote. Ndugu zangu, katika uwanja wa mapambano silaha huwa hazifanani. Mfano, huwezi ukachukua gharama au ya bei ya gobole ukafananisha na bei ya gharama ya submachine gun. Huwezi ukachukua gharama pengine ya silaha pengine ya gobole ukalinganisha na silaha ya bomu au silaha zingine kubwa. Kutokana na ule umuhimu wake, zile silaha huwa zinazidiana uthamani. Sasa thamani ya silaha hii ni kubwa sana kukilinganisha na silaha zingine zozote. Unaposoma Petro wa kwanza sura ile ya kwanza ule mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 19, Biblia inasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Kwa maana sasa hapa Petro anataka kutukumbusha ya kwamba wokovu wetu sisi haukupatikana kwa vitu vile vinavyoharibika. Hapa sasa anaeleza uthamani wa ile silaha, uthamani wa wokovu, kwamba hatukukombolewa, hatukuokolewa kwa vitu vinavyoharibika. Sasa pale anavitaja baadhi ya vitu. Unaposoma lile andiko anataja habari kwa fedha, anasema au dhahabu, maana kwamba hata fedha na dhahabu bado haviwezi kufikia thamani ya wokovu. Maana yake huwezi kuuza wokovu wako kwa kitu chochote kile. Yaani fedha, dhahabu na vitu vyote haviwezi vikapatikana. Sasa ule mstari wa 19 pale anaendelea, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yaani Kristo. Kwa ina maana kwamba kumbe tumeokolewa, tumekombolewa kwa thamani kubwa sana. Kwa hiyo wokovu tulionao una thamani kubwa sana. Nyuma ya wokovu tulionao kuna damu ya Yesu Kristo ambayo thamani yake hailinganishwi na damu zingine zozote, hailinganishi na vitu vingine vyovyote, hailinganishi na chochote kile. Hii ina maana kitu cha thamani hakiwezi, nataka niseme hivi, kitu cha thamani hakiwezi kikachezewa. Labda niseme mpendwa msikilizaji, mimi sijawahi kuona mtu anachezea dhahabu au anachukua mtu au anachukua dhahabu anampa mtoto ili aweze kuchezea. Au sijawahi kuona mtu anachukua pesa labda noti ya shilingi 10,000 au 20 au 100,000 anampa mtoto achezee. Mimi sijawahi kuona. Nimesafiri katika maeneo mbalimbali, nimesafiri mpaka Marekani na sehemu zozote, hata katika hizo nchi sijawahi kuona hata sehemu moja kwamba wanaweza wakatoa hata katika nchi zilizoendelea wanaweza wakatoa pesa na pesa ile ikachezewa. Kwa nini hawawezi wakachezea pesa? Ni kwa sababu pesa ile ni ya thamani sana. Sasa na pia katika wokovu huu tulionao, wokovu huu haulinganishwi na kitu chochote. Sasa mwandishi analinganisha swala la mtu kuuchezea wokovu kama vile kuchezea mamba. Unaposoma kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 41 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, unaweza kuona pale Mungu anaongea namna gani ambavyo yule mtu ambaye anacheza na wokovu, mtu ambaye anachezea wokovu anafananisha na nini. Sasa sitaweza kuisoma mistari yote, lakini kwa wakati wako unaweza ukasoma au unaweza ukaizungumza. Mimi nitazungumza michache tu, lakini unaweza ukasoma peke yako mstari kuanzia sura ya 41 kitabu cha Ayubu mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8.
Ukisoma ule mstari wa kwanza anasema, je, waweza kumvua mamba kwa ndoano? Anauliza hilo swali, je, waweza kumvua mamba kwa ndoano? Tena anaendelea kueleza, je, waweza kutia kamba puani kwake? Hivi inawezekana kabisa ukaingiza ndoano ukamvua? Ndicho anachokieleza kwamba kumbe kama vile ambavyo huwezi kuvua mamba kwa ndoano kirahisi rahisi sana na kuingiza tu ndoano katika pua yake, pua mamba kirahisi kirahisi sana, yani na ndivyo ambavyo huwezi. Anasema mstari wa pili, je, waweza kutia kamba puani kwake kama vile ambavyo huwezi kutia kamba puani kwenye pua ya mamba, basi ndivyo ambavyo huwezi kuchezea wokovu. Kunalinganishwa. Kwa nini? Mpaka mamba unapoingiza, unapotoboa mamba atakuwa amekwisha kumaliza. Na ule mstari wa 5 anasema je, utamchezea kama ndege? Je, unaweza ukamchezea mamba kama ndege? Unajua ndege unaweza ukamshika, ukampeperusha, ukamweka hivi. Je, mamba ndio unaweza ukamchezea? Kwa nini? Mamba maana yake ni mnyama ambaye aliyo wa hatari. Ukimchezea maana yake atakumaliza. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe mtu ambaye anayecheza na wokovu, basi huyo mtu huyo analinganishwa na kuchezea na kucheza na mamba. Sasa ndugu zangu, kwa nini nasema haya? Kwamba kama tumegundua kwamba wokovu ni kitu cha thamani sana, maana yake hatupaswi kukichezea. Hatupaswi kuona kwamba ni kitu cha mchezo mchezo tu hivi, kwamba naweza nikafanya mambo yangu yote yale na kesho nikaendelea na wokovu. Naweza nikasema uongo na kesho nikaendelea na wokovu. Naweza nikafanya uzinifu na kesho nikaendelea na wokovu. Naweza nikafanya chochote. Huo unafanya mchezo na wokovu. Kwa hiyo kama kweli unatambua kwamba ni kitu cha thamani, usifanye mchezo na wokovu, bali ishi katika maisha ambayo yatakufanya wakati wowote basi ukae katika wokovu ambao ulio nao. Labda twende kwenye ile sehemu ya mwisho, yani kwenye ile ule umuhimu wa mwisho ambao kwa nini tunaangalia hapa, kwa nini silaha hii ya chepeo ni ya muhimu. Tuangalie ile sehemu ya mwisho kwamba tunaona sasa kwamba chapeo ya wokovu ni silaha ya ulinzi wa maisha ya muamini husika. Kwamba hii chapeo ya wokovu ni silaha ya ulinzi wa maisha ya muamini husika. Kwamba unaposoma Petro wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 5 unasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa hiyo kumbe tunalindwa kwamba hii ni silaha ambayo ukishakuwa umeokoka, kwamba hii ni silaha ya ulinzi kwa ajili ya maisha yako, kwamba naomba uelewe hilo. Lakini pia unaposoma pia Zaburi sura ile ya 37 na ule mstari wa 28, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hata waacha watauwa wake, wao hulindwa milele, bali mzao wasio haki ataharibiwa. Kwamba kumbe unapokuwa katika wokovu unakaa katika ulinzi. Hiyo ni Zaburi 38 ule mstari wa 28. Kwa hiyo kumbe sasa kupitia katika silaha hii tunaweza tukaona kwamba tunalindwa na mishale mbalimbali ya yule mwovu. Unaposoma Zaburi ile sura ya 57 ule mstari wa 3, tunaona kwamba Biblia inasema atapeleka toka mbinguni na kuniokoa atukanapo yule atakaye kunimeza. Kwamba Mungu atazipeleka fadhili zake na kweli zake. Kwa hiyo tunaona kwamba mwandishi huyu wa Zaburi anaandika juu ya habari ya ule ulinzi. Ukisoma pia nafasi yangu, anasema ule mstari wa 4 pale, anasema nafasi yangu ii kati ya simba, nitastarehe kati yao waliowaka moto, wanadamu meno yao ni mikuki na mishale, na ndimi zao na upanga wao. Kwa hiyo kumbe tunagundua ya kwamba tunatafutwa, tunawindwa. Sasa kama unatafutwa au ibilisi yuko nyuma ya maisha yako, basi ili uweze kupona katika yale yote unayopitia, basi ni silaha ya wokovu pekee ndio inaweza ikakuponya. Kwa hiyo tunalindwa na mashambulizi katika maeneo mbalimbali. Nitakushirikisha maeneo machache. Eneo la kwanza ambalo tunalindwa na mashambulizi kupitia katika silaha hii ya wokovu, tunalindwa na mashambulizi ni lile eneo la mishale dhidi ya mambo ya rohoni. Unaposoma eneo la mishale dhidi ya mambo ya rohoni. Unaposoma Luka sura ile ya 10 ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 20, Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa hiyo tunaposoma andiko hili utagundua kwamba Bwana Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake pale alipowatuma kwa ajili ya huduma, na baada ya kuwatuma katika huduma, wale watu walikwenda kufanya ile huduma na wakaona zilikuwa ni huduma za kiroho, na wakaona mafanikio makubwa ya kiroho na kila kitu wakafanikiwa, pepo zikawa zinawatii na kila kitu kikawa kinawafanya. Na ndio asema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Maana yake tunalindwa na nyoka na nge, dhidi ya nyoka na nge wote ambao wanaweza wakatumaliza. Ina maana silaha hii tunalindwa katika hayo. Sasa siri ya ulinzi huu ni ule mstari wa 20, kwamba pale anaposema msifurahie kwa maana kwamba pepo wanawatii, bali furahini kwa maana majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo kwamba kumbe utagundua kwamba swala kuandikwa majina mbinguni, huo ndio wokovu anaoeleza. Yaani kwa maneno mengine angeweza kusema msifurahi kwa sababu pepo wanavyowatii, bali furahini kwa maana ya ule wokovu au silaha ya wokovu mlioipokea, ambayo inawapa uwezo, inawapa mamlaka ya kuweza kukanyaga nyoka na nge. Na maana hapo katika mambo yote ya kiroho, hapo katika mambo yote ya kiibilisi na nguvu zote za adui tunalindwa. Ina maana hapo katika magonjwa, kama ibilisi amepanga habari ya magonjwa, manake ni kwamba hapo tunalinda. Lakini pia tunaona pale nyoka na nge wanatajwa pale ni zile nguvu za giza. Kama kuna nguvu za giza zozote ambazo ibilisi anaziagiza kwako, silaha hii ya wokovu inatuwezesha sisi kutupa nguvu ya kuweza kutulinda dhidi ya mashambulizi katika nguvu za giza. Lakini pia kuna majanga mbalimbali ambayo yanatokea pale kwa ajili ya kuweza kutaka kukumaliza au katika kuharibu katika maisha yako. Kwa tunalindwa hata dhidi ya yale majanga mbalimbali. Lakini sehemu nyingine ambayo sisi tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa dhidi ya mambo ambayo mabaya, mfano mishale dhidi ya mambo ya mwilini. Yako mambo yale ya mwilini. Unaposoma Marko 16 ule mstari wa 18 unasema watashika nyoka, lakini unasema watashika nyoka hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Sasa kumbe hata kama tunakula vitu vya kufisha havitudhuru. Kwa nini? Ni kwa sababu unapokuwa na wokovu ndani yako, hata utakula mtu atakutegeshea sumu, ile sumu haitaweza kukudhuru. Na ndio maana katika mstari huu anaendelea kueleza kwamba wataweka mikono juu yao na wagonjwa nao watapata afya. Kwa kumbe kupitia katika maandiko haya, kupitia katika wokovu tunalindwa. Ina maana kama ni magonjwa ambayo yamepangwa kushambulia katika mwili wako, tunalindwa dhidi ya magonjwa mbalimbali. Tunalindwa dhidi ya vitu mbalimbali, tunalinda dhidi ya madhara mbalimbali ambayo shetani ameyapanga kwa ajili ya kutushambulia na kwa ajili ya kuweza kutumaliza sisi, lakini kupitia hapa tunalindwa. Lakini ile sehemu ya tatu kwamba tunalindwa pia dhidi ya mishale ya mambo ya maendeleo, kwamba kumbe hata yale maendeleo ya mtu mbalimbali, Ibilisi hapendi kuona watu wanafanikiwa, na hata kama akimruhusu mtu aweze kufanikiwa, anamruhusu tu afanikiwe kwa ajili ya malengo yake, kwa ajili ili atimize matakwa yake. Lakini mafanikio yoyote yale ambayo yatamtukuza Mungu, mafanikio yoyote yale ambayo yatafanya mtu afanikiwe na aishi maisha ya raha mpaka mwisho, Ibilisi hataki kuona yale mafanikio. Sasa unaposoma Wagalatia sura ya 3 ile mstari wa 6 unasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliye mwenye imani. Kwa hiyo kumbe baraka mbalimbali tunazipata kupitia katika wokovu. Kupitia katika wokovu tunafanikiwa. Kupitia katika wokovu tutajenga nyumba. Kupitia katika wokovu tutakuwa na afya nzuri. Kupitia katika wokovu tutanunua magari. Kupitia katika wokovu tunafanya yale mambo yote, lakini siri ya mambo yote, siri ya baraka zote zile zinaanza ya kwamba zinaanzia pale kwenye wokovu. Tuko sawa sawa? Zinaanzia pale kwenye wokovu. Wokovu kisha kuwa nao, maana yake ndipo ambapo maendeleo na vitu vingine vyote vinakuja. Lakini ile sehemu ya tatu na ya mwisho kwa kumalizia pale kwamba tunalindwa pia, ile sehemu ya nne, tunalindwa na mishale katika familia. Kwa hiyo kuna mishale mbalimbali wakati mwingine Ibilisi anaiagiza katika familia. Tulijifunza wiki iliyopita habari za Ayubu kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki, yuko pale.
Kilichofanyika nini? Mishale ilitumwa ikaagizwa ikawapiga watoto wake wote, na watoto wote walikufa pale. Lakini yote yale ilikuwa ni nini? Mishale ambayo ilielekezwa katika familia. Kwa hiyo ile mishale inaweza kaja pale dhidi ya mafarakano, familia mkajikuta mnafarakana, lakini wokovu unasaidia kutunza mahusiano katika familia. Lakini kuna mishale ya ufukara, unakuta mtu ulikuwa na mafanikio, kila kitu unafukarishwa, unakuwa huna kitu kinachoendelea. Unapokaa katika wokovu ndipo ambapo sasa unaweza kufanikiwa. Ndugu zangu, wewe unayenisikiliza mahali hapa, hebu nakuomba sana nikutie moyo, hebu nakuomba sana nikushauri, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, basi nakuomba sasa, shetani asikudanganye, usidanganyike mpendwa, bali mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana kupitia mahali hapo ndipo utakapoweza kufanikiwa katika mambo yote yale ambayo unaweza ukaendelea. Sasa napofika mwisho wa somo hili kwamba tuangalie jinsi gani ambavyo ninaweza nikaipokea chepeo ya wokovu. Ni kitu rahisi sana. Unaposoma kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 ile mstari wa 20, Biblia inasema nini? Tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, anasema kwamba nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kwa hiyo kumbe ni jambo ambalo very simple, ni jambo ambalo ni rahisi kabisa kwamba kumbe unaweza ukaupokea uokovu kwa maana ya kumkaribisha, kuruhusu Yesu aingie ndani yako. Hata sasa napoendelea kusema na wewe, bado unaweza ukachukua hatua ukaivaa silaha ya wokovu kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na yeye ameahidi ya kwamba atakutoa katika mateso haya unayoyapitia, na yeye ameahidi ya kwamba atakutoa katika dhiki ile unayoipitia, na yeye ameahidi ya kwamba atakutoa katika mateso na katika mambo yote mabaya unayoyapitia, na kupitia hapo atakuweka katika eneo lililo salama. Kama tulivyojifunza, kumbe wokovu ni ile hali ya kutolewa katika hali ya dhiki, kutolewa katika hali ya shida na kuwekwa katika eneo lililo salama. Mpokee Yesu Kristo sasa awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pendwa mtazamaji, napomaliza ujumbe wangu huu, sipendi niondoke nikuache kama ulivyo. Naomba niseme mambo machache. Wewe ambaye ulikwisha mpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini umekuwa ukicheza na wokovu kwa kufanya mambo ambayo yasiyofaa mbele za Mungu, ninakushauri kuanzia sasa, hebu badilisha maisha yako, maana unachezea kitu cha thamani sana. Ni sawasawa na mtu ambaye ameukalia mti alafu anaukata mti, ujue kwamba tayari utaanguka na anguko lako litakuwa ni baya kabisa. Lakini pia niseme na wale ambao wewe hujawahi kumpokea Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninakushauri sasa umpokee Yesu sasa awe Bwana wa maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hapo utakuwa umeivaa silaha ya wokovu, na pale sasa utaweza kutembea na Mungu, na pale sasa utaweza kuishi na Mungu, na hapo sasa ndipo ambapo utaweza kupona. Sasa naomba sasa nianze, niende niombe na makundi yote haya mawili. Naomba nianze kuomba na lile kundi la kwanza la watu waliompokea Yesu Kristo, na pengine wamekuwa wakifanya mchezo mchezo na wokovu, na wewe mwenyewe unajielewa kwamba uko jinsi ulivyo ni kutokana na mateso yale ambayo unayapata, ambayo umekuwa ukichezea wokovu. Nataka nifanye maombi na wewe. Naomba fumba macho yako pale ulipo, nikuongoze katika maombi haya. Sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili. Ninakuomba Bwana Yesu unisaidie. Ninakuahidi Bwana Yesu, sitacheza cheza na dhambi tena, bali nitakufuata wewe Yesu katika maisha yangu yote, katika jina la Yesu. Ewe shetani ambaye umekuwa ukinigiribu, ewe shetani ambao umekuwa ukinishawishi kufanya uovu, ninakukataa kuanzia leo katika jina la Yesu, na niko tayari kubadilika, niko tayari kubadilika, niishi maisha yanayompendeza Mungu kuanzia leo katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba wewe, amen. Sasa niombe na wale ambao hujampokea Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na sasa unataka uvae silaha hii ya chapeo ya wokovu. Naomba unifuatishe maombi haya, nao utakuwa unaivaa silaha hii sasa kuanzia sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, mimi mwenye dhambi nipo tayari kutubu kuanzia leo. Ninakuomba Bwana Yesu unisaidie. Ninakuomba Bwana Yesu unipokee katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Bwana Yesu ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na kuliandika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nipo tayari Yesu kukufuata wewe katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba wewe. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaleta watu hawa wanaosikiliza na kuangalia ujumbe huu. Ninakuomba Bwana Yesu ukatusaidie Mungu, ukawasaidie watu hawa ili waweze kubadilika. Ninakuomba Bwana Yesu, ujumbe huu ukawabadilishe, wakawe viumbe vipya, wakatembee pamoja na wewe, wakaishi pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuomba wewe. Amen. Pendwa mtazamaji wangu, napohitimisha ujumbe huu, napenda kukukaribisha tena wiki ijayo, wakati somo hili litakuwa likiendelea, na wiki ijayo tutakwenda kusoma ule mstari wa 17b ambao tutakuwa tukiangalia somo linalozungumzia habari ya upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Naomba usikose wiki ijayo. Nirudie tena kujitambulisha. Naitwa Mchungaji Raphael Kitine, mchungaji wa kanisa la T.A.G ICC Lugalo au Iringa Central Church, ambako tuko hapa Iringa. Na kwa ushauri wowote na maombi nipo tayari wakati wote. Namba zangu za simu zinapita hapo chini, lakini nitakusomea. Namba yangu ya simu ni 0767 354 777. Ninakukaribisha tena hata kanisani, njoo tutembelee, na kwa ajili ya huduma zote za maombi. Nakukaribisha tena kuendelea kusikiliza na kufuatilia ujumbe huu, na Mungu akubariki. Asante.